Barabara kabisa mtazamaji, popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye matangazo ya taarifa zetu za Mwale wa Kirk wikendi Jumapili ya leo. Ni matumaini yangu kwamba Jumapili yako imekuwa njema na shwari kabisa. Yapo mengi tulioweza kukuandalia hii leo. Karibu tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu, atakayekuwa kwenye lugha ishara ni Fresha Wanjiku. Tuanze na taarifa kuu ambapo wito wa maelewano na uaminifu umetolewa na viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, vyama tanzu vinapoanza shughuli ya michujo ya ugombea wa nyadhifa mbalimbali. Katika mkutano wa Azimio la Umoja One Kenya kule kaunti ya Turkana, muungano huo umewataka wagombea kutovurugana huku wakidhihirisha hakika ya kushinda uchaguzi mkuu mwaka ujao, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Vincent Kerosi.
Kwa siku ya tatu mfululizo, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amewaongoza wenzake muunganoni kukita kambi katika ukanda wa bonde la Ufa, mirindimo ya Azimio hilo ikitanda katika kaunti ya Turkana. Mikutano ya muungano huo sasa ikianza kupokea natija zaidi baada ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa NARC Kenya Martha Karua kuanza kuvalia njuga za kampeni hii leo ikiwa sio tofauti, wawili hao wakijitokeza kimasomaso kumpigia debe Odinga.
Huyu ni baba wa kupigania haki za Wakenya. Huyu ni baba wa kujitolea. Ni baba wa kufukuza njaa Kenya. Ni baba wa kupigania haki yako.
Wengine akaanza kusema huyu Kalonzo akienda pande hii ushindi utapatikana. Wenyewe akaanza kuona nguvu ya Kalonzo bila yeye kuziona. Basi nikaamua Jacaranda kwa mara ya tatu nitamuunga ndugu yangu Raila Odinga awe rais wa jamhuri wa tano. Na kutoka wakati huu nimepata amani kubwa ndugu Raila, amani ya roho.
Swala la michujo ya vyama tanzu vya muungano huo likizungumziwa, wagombea nyadhifa wakiombwa kusalia na umoja na kutofunganya virago iwapo watabwagwa kwenye michujo hiyo.
Baba, hawa watoto wote ni wako, na kusikuwe na mtu mmoja kugawanya watoto wako, kwa sababu sisi baba tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote za rais ziende kwa Raila Amolo Odinga.
Watoto wasikanyangane ndani ya nyumba. Watoto watulie, kila candidate atulie, kuwe na njia ya amani ya kuruhusu wananchi kuchagua mmoja.
Kwa upande wake, Odinga amewahimiza Wakenya kukumbatia amani kabla na baada ya uchaguzi, mbali na kuradidi ahadi zake kwa wananchi iwapo ataibuka kidedea mnamo Agosti 9.
Nikasema hatutaki kuona kama Wakenya wanakufa kwa sababu ambayo inaweza kuepukana. Hatutaki kuona kama Wakenya wengine wanachukua bunduki wanakwenda kupiga wenzao kama Wakenya. Sio. Tutahakikisha kwamba amani iko baina ya Waturkana na Wapokot na Wamarakwet na Watugen na hata Wasamburu.
Tunasema heshima si utumwa. Heshimu mwingine. Hiyo kiti itakaliwa na mtu mmoja. Na kama hakuna mmoja wetu atakayehama Kenya, tuheshimiane, ndivyo kesho tuweze kuishi kwa amani.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Na kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuvunja kimya chake na ambapo amehubiri upendo, umoja na amani katika ibada ya kanisa alipohudhuria kanisa la AIC Pipeline. Rais akisema kuwa si vyema Wakenya na wanasiasa kwa ujumla kuweza kueneza chuki na ukabila. Rais alikuwa akirejelea kisa cha Ijumaa ambapo ndege ya kinara wa ODM Raila Odinga ilipigwa mawe katika ziara ya kisiasa kaunti ya Uasin Gishu.
Kadri joto la siasa linavyozidi kupanda hapa nchini, ndivyo matamshi ya chuki na vurugu inavyozidi kushuhudiwa, likiwa suala linalowatia wengi wasiwasi na woga, baadhi wakitaka amani kudumishwa. Kiongozi wa hivi punde kutoa wito wa amani akiwa Rais Uhuru Kenyatta alionekana kurejelea visa mbalimbali vinavyoshuhudiwa katika ulingo wa siasa.
Kenya hii hakuna mmoja wetu ataihama. Tunaelewana? Hakuna mmoja yetu ataihama. We are here to stay.
Katika hotuba yake kwenye kanisa hili la AIC Pipeline, Rais aliweka bayana kuwa kila Mkenya yuko sawa na ana haki ya kuishi popote bila woga wala kusumbuliwa na yeyote.
Hakuna mtu aliweka application ati wewe utazaliwa pale ama wewe utazaliwa pale ama wewe utakuwa rangi hii ama wewe utakuwa kabila hii. Mungu mwenyewe ndio aliamua kila mtu pahali atazaliwa. Lakini ile tunajua ni ya kwamba Mungu alisema sisi wote ametubarikia hii nchi.
Rais amemtaka kila Mkenya wakiwamo viongozi wa kisiasa kuwajibika, akiwataka viongozi kushirikiana katika kueneza jumbe za amani.
As individuals who stake claim to this nation as their home, to ensure we protect it.
Aidha, Rais alizindua mradi wa elimu katika kanisa hili alipoandamana na viongozi na mawaziri mbalimbali na kutoa wito kwa kanisa kuwa moja kati ya taasisi za kuleta amani na umoja nchini.
Hiyo ability ya viongozi kujiona ya kwamba sio maadui, but they are just brothers and sisters.
Matamshi ya rais yanajiri huku baadhi ya viongozi ambao ni wagombea wakizidi kuhubiri amani na umoja haswa tangu kisa kilichomkumba kinara wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Uasin Gishu. Jina langu ni Aida Muzatsi nikiripotia Mwale wa Kirk.
Kwingineko ni kwamba wabunge Oscar Sudi wa Kapseret, Caleb Kositany wa Soi na spika wa kaunti ya Uasin Gishu David Kiplagat leo wamehojiwa mchana kutwa na maafisa wa upelelezi DCI baada ya agizo kuwataka kujisalimisha kwa makao makuu kufuatia madai ya kuhusika na njama ya upangaji wa vurugu za kisiasa zilizoshuhudiwa Ijumaa katika kaunti ya Uasin Gishu. Wakizungumza, wabunge hao wamefutilia mbali kuhusika na vurugu zilizoelekezewa kinara wa ODM Raila Odinga, wakisema kuwa hizo ni shutuma za kisiasa kwani waliohusika hawajakamatwa. Kwenye taarifa DCI hiyo jana iliashiria kuwa uchunguzi ulioweka watatu hao kwenye misingi ya vurugu zilizoshuhudiwa na vijana kutupa mawe wakimlenga aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Ninajua hasara ya vita na nimekuwa nikiongelea kila siku. Kama kuna mtu mwenye anasimamia ama mwenye anaongoza Cosmopolitan Town ni mimi, na sitawahi fikiria hata siku moja, hata haiwezi kuja kwa akili yangu. Na wao wanajua vizuri sana, hao watu wote wanajua vizuri sana. I was not there first of all. Kama hata kungekuwa na mtu ya kuuliza maswali, labda mngeuliza governor, kwa sababu yeye ndiye alibeba hawa namna hii namna hii, kama kuna kitu alisikia. Mimi siwezi panga vita yoyote, siwezi fikiria hata kwa nukta moja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Uasin Gishu, watu wa Eldoret, watu wa Bonde la Ufa na watu wa Kenya, hii mambo yote ni siasa.
This is something that is very sad that a serious institution that has consumed a lot of taxpayers' money to train members of the DCI and all is now being used as a casual, and even the wazee wa mitaa who are not paid any salary can do a better investigation than those fellows. And what we have said as residents of Uasin Gishu, and I have told the elders, our Kalenjin elders, that we will call a meeting at the venue of the incident. We shall call a meeting, and according to our culture and Christian culture, we shall pray and we shall name the politicians who ferried youth. We shall name those who bought them alcohol. We have the numbers of the tractors and their lorries, and those who are shouting and jeering others. We have all their names.
Na kwingineko ni kwamba baadhi ya wagombea wa chama cha ODM wamepinga na kulalamikia jinsi chama hicho kinaendesha shughuli ya mchujo wa tiketi za kuwania viti mbalimbali vya uongozi. Katika kaunti ya Mombasa, kinyang'anyiro cha useneta, ugavana na uwakilishi wa kina mama kimeibua joto la kisiasa, huku viongozi wakifutilia mbali kwamba kuna maafikiano ya umoja kuweza kutoa tiketi ya moja kwa moja. Mwaniaji wa ugavana Suleiman Shahbal amesema kuwa hataunga mkono hatua hiyo ya ODM na badala yake akisisitiza kuwa ni sharti mchujo ufanywe kwa wakazi wa Mombasa kuamua.
Mombasa sio familia.
The people of Mombasa ndio watakayeamua. Otieno na Ochieng, Karisa na Charo na Mwanasiti na Onyango, okay, na Kamau na Macharia Na Suleiman na Mohamed na Fatuma, wananchi wa Mombasa ndio watakayeamua who the next MCA is, who the next governor is, who the next MP is and who the next senator is. Hii kazi ya kupangiwa kwenye boardroom, enough is enough. Hatukubali. Na sisi tutasimama na baba mpaka mwisho. Sisi tutasimama na baba tuhakikishe anaingia State House, lakini hapa kwetu usijaribu kutupangia.
Tunamkampenia presidential candidate wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga, tunampigania na tunapigania chama. Kwa hivyo tusiangushwe na viongozi wa chama, sisi kama wagombeaji.
Na sisi tumechoka kunyanyaswa na kuonewa. Kama Raila anataka uhaki, ni tuende kwa debe, tuoneshane kila mtu mume nguvu zake.
Na sisi haja yetu ni kuwa tuwe na kura ambayo iko free, fair na credible. Sasa tickets kama zitakuwa zimeanza kupeanwa itakuwa kwa si uhaki. Tunataka sote tuwe subjected kwa ile process ya nomination, maana hiyo ndio system ambayo demokrasia inataka ndani ya chama cha ODM.
Na wakati huo huo, baadhi ya makundi ya wanaharakati yamekaribisha uamuzi wa mahakama ya upeo wa kuizima kabisa rege ya BBI. Makundi hayo yanasema kuwa mchakato huo ulijawa na ubinafsi, waasisi wakitaka kujinufaisha bila kuangalia maslahi ya Wakenya. Aidha, wanaharakati hao wametaka suluhu ya haraka kutafutwa kuzitatua changamoto za Wakenya, haswa kuhusiana na gharama ya juu ya maisha. Aidha, makundi hayo yamewataka wanasiasa kuendesha kampeni zenye amani.
The massive hurdles to the adoption and implementation of the current constitution from the 1990s to date, that is from the time of Moi. So the BBI scam has been part of these repugnant schemes which must be defeated at all costs.
And you can see even the chaos that is in this country at the moment. Look at the shortage of fuel. Look at the high increase of farm input. Look at the high cost of living. And the blame game is just disinformation. It's a carefully choreographed disinformation where we are blaming Russia, Ukraine, and all these other happenings internationally, whereas inside here as a country, we are disorganized.
This country can be able to govern itself through the rule of law, which is the Constitution. And from the decisions that have been made by the current leadership and also those that are in opposition to be able to push an initiative that is against the Constitution leaves Kenyans with doubt and also trust in the people that we are going to elect in the general election. And it's high time that as a country we now review the kind of leadership that we need to, that we'll be putting in place come August 2022, to just ensure that these are people who are going to implement the Constitution.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatupeleka kwenye mapumziko yetu ya kwanza ndani ya taarifa za Mwale wa Kirk Wikendi, lakini usibanduke uliko, maanake nikirejea zipo taarifa nyinginezo tulizokuandalia.
PCEA Ongata Booth Girls High School of Excellence is an outstanding girls' boarding high school ideal for learning. Located in a quiet and serene environment in Ongata Rongai, Kajiado County. The school aims to produce highly qualified students who will be readily admitted to world-class high institutions of learning and graduate into outstanding citizens of integrity.
We offer quality education in conformity with the Ministry of Education standards and guidelines. Our tutors are highly qualified and experienced. Our school fees is friendly. We have considered the aftermath of the COVID-19 pandemic.
We are appealing to you that you enroll your girls in Form 1, Form 2, and Form 3. Our school is founded on Christian background, and we are surely assuring you that when you bring your girl, you will not regret.
Founded and grounded on Christian values, discipline is one of its fundamental values.
We take care of our girls spiritually. We have a church just across here where they worship every Sunday, and in between the week, We have a very, very strong Christian union and other activities that they also run. We really encourage you to bring your children here that they may get the experience of learning in a Christian environment.
The school boasts of modern state-of-the-art facilities such as spacious classrooms, a well-equipped library, science and computer laboratories, a dining hall and a modern kitchen with a robust feeding program. We take keen interest in nurturing students' talents, hence our semi-Olympic sized swimming pool and spacious fields.
When looking for a school where your daughter can go through a transformative process of education, do not look beyond PCEA Ongata Booth Girls High School of Excellence. Give us the girl and we will give you back a holistic lady of dignity and integrity.
PCEA Wangige Church cordially invites you all to a fundraising in aid of the construction of a new sanctuary. It will be a mega church from this to this glorious sanctuary with modern facilities. The fundraising ceremony will be held on 10th of April 2022 from 10 a.m. at PCEA Wangige Church. Send in your contribution via paybill number 400222, 400222, account number 1069725, hash followed by your name. Acts chapter 20, verse 35. In everything I did, I showed you that this kind of hard work we must help the weak. Remembering the word of the Lord Jesus said himself, it is more blessed to give than to receive. For more information, call 0751 516677.
Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Tusonge mbele ambapo milolongo ya kusaka mafuta ya dizeli na petroli bado inashuhudiwa katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Uhaba huo wa bidhaa hiyo muhimu ikisitisha shughuli za usafiri na kuathiri watu wengi. Wakati wahudumu wa magari na bodaboda wanaathirika sasa, baadhi ya vituo vya kuuza mafuta hayo vimeongeza bei maradufu na kuchukua fursa hiyo kupata faida. Wakati huo huo, uhaba huo unasemekana kuathiri nyingi ya bidhaa muhimu na zile za msingi sasa katika siku za usoni.
Sasa hii mambo ya mafuta inatusumbua sana hapa Siaya. Tunaomba serikali waone vile watu wanasaidika na mafuta. Juu mafuta kama hakuna, hakuna kila kitu. Na uchumi ya Kenya, uchumi ya nchi yote ni mafuta petroli, mafuta taa na mafuta ya diesel. So serikali haiwezi katuambia hawakukuwa wamejipanga. Serikali lazima wawe wamejipanga kulinda wananchi. Juu sasa tumekosa mafuta, shughuli zote zimesimama hapa Siaya juu kukosa mafuta taa, mafuta petroli na diesel. So serikali hawezi katuambia vita ya Russia na Korea imefika mpaka Kenya. Na nchi ni nyingi yenye inatoa mafuta na Kenya ilipata mafuta. Watuambie mafuta yenye ilipatikana Kenya ilienda wapi? Asanteni.
Na kwingineko ni kwamba viongozi na wazazi kutoka kaunti ndogo ya Thika sasa wameitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha usawa unadumishwa katika shughuli ya uteuzi wa wanafunzi kuingia shule za upili kwa wale wanaojiunga na kidato cha kwanza. Viongozi hao wanataka shule za kibinafsi kuangaziwa sawa tu na zile za upili kwa madai kuwa mara nyingi wanafunzi wa kutoka eneo hilo hupelekwa shule za mbali na ilhali kunazo shule nzuri zinazowazunguka.
So the public schools, the private schools, those that have secondary schools are prepared to receive the Form 1s as usual. After selection, the information will be delivered through the county to the sub-county, and then others will be communicated directly to the schools.
It's a matter of earmarking and prioritizing the needs. There is no way as a developing country we can say that we shall not be able to enroll children because we don't have the facilities. The facilities are there. If they are not enough, we are all there to support. There is this concern, like our students from Kiambu, sometimes they are admitted in very far schools, schools not even near home. I think this is an issue that we should consider, because when children are, when, you know, primary students are still young, they are still young. But when they get this kind of a change all of a sudden, that you are from Kiambu, you are now transferred, you are admitted into a very far school, you realize that they are affected and sometimes they really drop.
Kwingineko ni kwamba aliyekuwa gavana wa Kitui Julius Malombe amezindua tena azma yake ya kuwania kiti hicho cha ugavana alichopoteza mwaka 2017. Kulingana na Malombe, atahakikisha amekamilisha miradi yote ya maendeleo aliyoanzisha alipokuwa gavana, ambayo anadai kuwa gavana wa sasa Charity Ngilu alipuuza. Malombe sasa anaingia debeni na atamenyana na wagombea wengine kama vile aliyekuwa spika David Musila na Kiema Kilonzo.
Wa machairman ma stage itatalika akure na makwengya chathi kisio.
When a Wiper Party conducted some scientific survey and I scored 60%, Musila 21%, Ngilu, the current governor, 9%, Kiema 8%, and Mweke 1%. Yet, there is a lot of social media mischief and lies that some miracle can happen such that Kiema can be a governor of this Kitui County. The people rejected through that survey which was carried out. People who have worked for this county are not paid. During our time, we used to pay people.
Na mtazamaji, tuachane na hayo sasa na tuangazie vijimambo, ambapo mwanasiasa mashuhuri kutoka Pwani marehemu Sheriff Nassir siku moja aliwahi kasema kwamba siasa si hasa, wanasiasa wa siku hizi ni vinyonga, kwani wanabadili rangi kutoka mtu mmoja hadi mwingine, wamekuwa vibendera vya kufuata upepo tu. Mtazamaji, juzi tu mahakama ya upeo ilipoharamisha mchakato wa BBI, wale wanasiasa waliokuwa awali wanaiunga mkono ripoti hiyo sasa kabadili rangi na kuisuta mno na kujifanya hamnazo. Hivi mbona wanasiasa ukosa msimamo? Yafuatayo ni marudio ya makala ya Vijimambo naye mpishi mpakuzi ambaye nitakuwa nikikuacha nayo, ila mimi sina la ziada, tayari nimekamilisha taarifa za Mwale wa Kirk wikendi Jumapili ya leo. Majaliwa tutaweza kupatana Jumatano. Mimi ni Chris Sambu ambaye yuko kwenye lugha ya ishara ni Fresha Wanjiku, lakini haya makala marudio ya Vijimambo.
Vijimambo.
Mara ya kwanza tuko na furaha kwa matanga.
Rest in peace, BBI.
Wanasema kuwa kuzaliwa ni bahati, lakini kifo ni lazima. Mchakato wa BBI ndo kama hivyo bwana.
Kazaliwa kibahati, lakini kafariki na kuzikwa tena mara tatu, ya mwisho ikiwa ni kule Supreme Court. Eh? Ama wasemaje bwana Ole Sankok?
The Handshake Brothers love you, but Kenyans hated you more. Rest in peace, BBI.
Da! Yani imeisha eh?
Rest in peace, BBI.
Wenzetu wa kutoka Mulembe Nation, yani kutoka magharibi ya Kenya, wangesema hivi. Bwana Luwere BBI. Ama Mama Mili, wewe wasemaje?
Mr. Speaker, what the judges have said is do it right, and reggae is back on.
Ala, hivi bado wewe washikilia eti
Nobody can stop reggae.
Do it right, and reggae is back on.
Really? Nobody can stop reggae.
Katika nchi ya nani?
For reggae to resume immediately after the election.
Hapana, hii haitakuwa nchi ya reggae.
La haula. Bwana ma DVD, wasemaje bwana?
Tunatoa shukrani kwa Supreme Court ya Kenya kwa sababu wameweka kikomo kwa huu ujanja, huu tapeli wa BBI.
Lakini mwanzo ulikuwa mstari wa mbele kabisa kuipigia debe BBI.
So we support it, we'll work to support it, and we'll work to improve it.
Ni kipi kilibadilika tangu ingie ndani ya Kenya Kwanza?
Haya maneno mimi sielewi, sijui kama nyinyi mnaelewa.
Mlikuwa pamoja naye Manueta.
We want to see the creation of position of Prime Minister, deputies.
Ai.
Manueta, vipi bwana?
Baada ya jana, nani ndiye mshenzi?
We want to see the creation of position of Prime Minister, deputies.
So we support it, we'll work to support it, and we'll work to improve it.
Baada ya jana, nani ndiye mshenzi?
Makubwa haya madogo yana nafuu. Lakini Bwana Ruto, wewe kiukweli tangu mwanzo ulishikilia msimamo wako kuwa rege ungeisimamisha kabisa.
Na hii rege itakwama.
Umefaulu sasa eh?
So walikuwa wanaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae imekwama, haijakwama. Imesimama, haijasimama.
Wajisikiaje bana?
Katika nchi ya nani?
Bwana ma DVD,
Sasa nyinyi mnataka,
hebu tufungie kazi bwana, twenzetu.
Sisi tunataka yule ambaye atashika uongozi ama watamu wa urais.
Labek,
Sisi tunataka yule ambaye atashika uongozi ama watamu wa urais.
Ni watamu ama hatamu?
Ama watamu wa urais.
Ha?
Ama watamu wa urais.
Nafikiria ni hatamu wala si watamu.
Ama watamu wa urais.
Mheshimiwa, sema hatamu.
Watamu wa urais.
Hatamu, yani hatamu za uongozi, hatamu.
Watamu wa urais. Watamu wa urais.
La haula. Ndivyo vijimambo, niite mpishi mpakuzi.
Katika nchi ya nani?
Kwa heri. Vijimambo duniani kuna mambo.